Lengo kubwa lilikuwa ni kuwajengea uwezo kwanza, kwa kuwa wao ni watu muhimu sana katika ofisi yetu. Naweza nikasema ni moyo wa taasisi yetu, kwa sababu wao ndio wanaopokea zile nyaraka ambazo mawakili wa serikali wanaenda kuzifanyia kazi, wanazipokea. Lakini pia mawakili wa serikali wakimaliza au ofisi ikimaliza kufanyia kazi hizo nyaraka, wao ndio wanazituma kwenda kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo ni watu muhimu, tunaona kwamba kuna umuhimu wa kuwajengea uwezo kwa kuwa wao ni kama moyo wa ofisi, ndio wanakaa na zile nyaraka muhimu za ofisi zetu. Tunaamini kwamba kwanza watabadilika, kutakuwa kuna mabadiliko makubwa kwa kuwa tumeshawajengea uwezo kwenye masuala yote kuhusiana na maadili. Watoa mada wote waliweka mkazo katika swala la maadili kwa kuwa kama ambavyo mnafahamu, asili ya kazi ambazo tunafanya ofisi yetu ni kazi ambazo ni nyeti. Kwa hiyo zinahitaji uadilifu wa hali ya juu katika kushughulika na nyaraka ambazo wanashughulika nazo wao kama makatibu sheria. Lakini kitu kingine ambacho tunatarajia kwamba wawe nacho ni swala zima la usiri, kwa sababu pia kazi ambazo tunafanya sisi katika ofisi yetu zinahitaji pia usiri mkubwa. Haupaswi mtu kutoa taarifa nje kwa mtu mwingine mpaka pale utaratibu utakapotolewa au mkuu wa taasisi atakapoamua kutoa taarifa nyingine nje. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili ambacho kikubwa ambacho pia tunategemea kwamba watakavyorudi katika vituo vyao vya kazi, basi watazingatia hilo swala la usiri na maadili ambavyo nimesema. Ni swala la kuweza kutunza kumbukumbu za kesi na majalada ya kesi ambayo sisi tunafanyia kazi. Huko nyuma kumekuwa kuna changamoto kidogo ya namna ya kutunza kumbukumbu zetu na hata upatikanaji wa taarifa pale ambapo zinahitajika kumekuwa kuna changamoto. Kwa hiyo tunaona tuko na umuhimu wa kuwaweka pamoja ili kuwa na uelewa wa pamoja wa namna ambavyo tunaweza tukatunza taarifa zetu za kesi mbalimbali. Kwa hiyo wameweka maazimio yao, na sasa hivi tunavyorudi tunajua kwamba sasa hivi kumbukumbu au taarifa au takwimu yoyote ambayo iko mkoa wa Dar es Salaam, namna ambavyo imehifadhiwa ni sawa ambavyo itakuwa imehifadhiwa labda katika mkoa wa Simiyu au Kagera au Katavi. Kwa hiyo kuna swala zima la uniformity au mfanano wa kazi. Sisi kama taasisi sio kwamba hatuko kisiwa kusema kwamba tubakie katika ule utaratibu wetu wa zamani. Sasa hivi tunaona dunia inapoenda ni kwamba utunzaji wa kumbukumbu mbalimbali unawekwa pia kwa njia ya kielektroniki. Kwa hiyo tukaona sisi tusiwe nyuma na sisi tuweze kwenda na haya mabadiliko ambayo pia yanatokea duniani. Lakini pia haya mabadiliko inabidi tuende nayo sisi kama ofisi na wao kama makatibu sheria, kwa sababu yanarahisisha hata utendaji wetu wa kazi, na ndio lengo la kuwaleta hapa kuja kuwafundisha, kuwajengea uwezo wa namna ya kutumia huo mfumo wa kielektroniki ambao tunakusudia kwamba ukishakuja kukaa sawa, basi mikoa yote na wilaya zote ambazo Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ipo itakuwa unatumia. Kwa hiyo ndo lengo la mafunzo haya. Kwa hiyo tumewajengea uwezo kwa namna ya kutumia hizo register ambazo zitakuwa kwa njia ya kielektroniki, lakini hii haitakuwa mwisho. Tutaendelea kuwajengea uwezo hawa ambao wapo, lakini hata wengine ambao hawakupata fursa ya kuja kwenye haya mafunzo. Hichi kitakuwa ni kitu ambacho ni endelevu na kwamba hapa sio mwisho. Tunajua kwamba teknolojia ni kitu ambacho kinabadilika kila siku. Kwa hiyo hii haitakuwa mafunzo hatakuwa sio mafunzo ya mara ya mwisho. Tutaendelea kuwafanya kwa maafisa wengine pia ambao wanahusika na masijala zetu.